Cancer. Kaurinyang, then a small kid, received medication and underwent amputation. After healing the amputation, he was fitted with prosthetic sockets on the left and learned to walk again using crutches. In 2016, however, Karunyang was diagnosed with cancer. Rather, he has been admitted at Kitale County Hospital, but has now been referred to Moi Teaching and Referral Hospital for amputation to remove the tumor from spreading and becoming deadly.
Pata accident mwaka wa 1989, gari moshi ikamkata. Sasa akawa mlemavu mguu yote mbili. So akachukuliwa akaletwa hapa hospitali Kitale, akapreferiwa akaenda Kijabe, akapata matibabu mpaka mwaka wa 1993 mguu hiyo ikapona, ikafanywa skin graft ikapona. Sasa akawekewa mpaka miguu za plastic. So akarudi nyumbani akaingia shule hapa Kitale, alikuwa anasomeshwa na sister alikuwa anaitwa Sister Noeli. Mimi kwa kusema ukweli, sisi tuko na shida, ambapo wakati alipata accident akafuatilia kesi kwa station ya reli hapo Eldoret, ambapo kuna lawyer alitoroka na stakabadhi yake yote muhimu, so hakupata usaidizi yoyote. Sasa saa hii tuko na shida sana, mamangu ni mzee, babangu ni mzee, mimi sasa ndio kama tegemeo, na mimi nimejaribu juu chini, nimeng'ang'ana mpaka mwisho. Sasa saa hii sina uwezo. Nilikuwa naomba muhisani yoyote mwenye anaweza nisaidia kwa matibabu tu ya huyu ndugu yangu.
Amekuwa na hali ya afya tu mzuri, lakini kufikia 2016 kama nyanya karibu aage, ndio kinonda ikaanza tu kidogo na ikazidi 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 mpaka na sasa wanatibu, lakini iponi. Sasa juzi wakapima wakaona ni kansa.